Na Shetani, unakumbuka mara yako ya mwisho nimekuhoji kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, ulitoa ahadi gani?
Ndugu mwandishi wa habari, naombeni washabiki wa Simba popote duniani wanaponiona. Nilikuwa naiona Simba mbovu, nilikuwa naona Simba ya wazee. Nilikuwa naomba msamaha, mnisamee chonde chonde.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti hapa.
Napiga magoti kabisa.
Yaani kwamba
Naombeni washabiki wa Simba popote mtaponiona, munisamee. Nilikuwa naona Simba ni mbovu, Simba ya wazee. Simba imeonyesha kiwango. Na waweka Mungu na mtume, na waweka Yesu wa Kristo. Washabiki wa Simba, yani muniache kabisa, kwa kwani niliyosema serikali isiniingilie. Simba nilikuwa naona ni mbovu, alafu sasa Simba ikitaka kucheza, sisi wakati tunaenda sehemu huko makaburini kwa waganga alafu hawa waganga wa mjini ndugu zangu ni waongo. Watu wananipa vitu kwamba Simba hii mechi anaishinda, tunauza mpaka vitanda ili Simba mechi afanyeje? Afunge, lakini Simba anaonyesha hawa
kwa hiyo wewe ulienda kwa waganga.
Tumemsamehe, inuka, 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 inuka. Tumekusamehe.
ndo wananipaga nini? Sasa sikiza nikwambie ukweli. Onana nimemuona ukweli. Onana kama kuna sehemu kenda kaoga. Sasa hivi naona yuko vizuri.
Lakini tumalize na hiyo ahadi yako ambayo ulikuwa umesema kwamba Simba ikifungwa wewe utobolewe mikono yako. Unadhani unakuwa sahihi unapokuwa unazitoa zile ahadi zako?
Ndio maana nimesema aje, wanadamu wanisamee na wenyewe washai kukosea. Naombeni wanadamu wa Tanzania, wana Simba, timu yenu ni nzuri, naombeni msinikate vidole, msinitoe macho. Mimi nikikosea sasa kuanzia leo sitaoi hadi mpaka Simba nitapoona imekuwa mbovu. Kumbe kocha huyu wa Simba huyu kweli huyu inabidi tumnunue awe kocha msaidizi wa Yanga.
Sio kocha.
Awe msaidizi. Subiri kwanza.
Rudia, rudia.
Narudia tena, huyu kocha inabidi anunuliwe awe msaidizi wa Yanga kwa kuwa Simba inakuwa nzuri hivi hivi leo. Unajua Wydad ni mkubwa.
Kwani waga kwenye hizi mechi ambazo ujaga unatoa ahadi zako kwamba Simba akifungwa nifanywe hivyo, waga unaziangalizia wapi?
Wydad hivi wewe umekula chakula umeshiba. So utaenda sehemu anakuita njoo tunasema siri. So umeshiba. Mimi mpaka nakuja kwenye mechi za Simba nakuwa nishatembea sehemu nyingi. Ndugu yangu waandishi wa habari, watu tunapoteza hela nyingi. Tunaenda huku kwenye makona huku mawapi. Tawi letu linanituma nendeni huku tuchina makaburini huko utupu.
Kairoge Simba.
Alafu Simba inakuja inashinda ndugu, tunaumia. Mimi nataka ni kwanza niache masuala ya mipira. Naona nitakufa sasa.
Lakini ahadi zako zile ndo zinakufanya unaacha masuala ya mipira.
Mimi naacha masuala ya mipira kwanza sasa hivi na stop.
Maana mmemsamehe?
Huyu tumeshamsamehe. Unajua sisi ni mashabiki bora Afrika. Sisi kwanza kama sisi wenyewe wana Simba pia tunaomba radhi kwa wachezaji wetu Ayubu pamoja na Onana. Watusamee kwa niaba ya wana Simba wote, na sisi tunasema kwanza wachezaji. Sasa kama watusamee wachezaji wanatusamee, na sisi tunamsamee. Huu topolo hawana maarifa, na ndio maana leo kesho wanakuja kucheza ngoma ya Kizaramo, ukivaa kijola unaingia. Hey. Mimi niseme nimetoka Mtwara mpaka kufika hapa, nchaka nchaka chinja umeuona. Na mimi nawasema Ayubu pamoja na Onana tusameheni. Mimi nawaomba kwa Kimakonde nasema chonde mmabangu mmalongo bangu mwe kama tuninkosela mutusame wetu na mali malove chini checho chani.
Mnatubu wenyewe.
Tunatubu kwa sababu tulifanya dhambi na Mwenyezi Mungu anasema ukiomba msamaha basi unatakiwa kusamehe. Na sisi hawa ndugu zetu watusamehe. Sisi mashabiki sasa tuna imani nao, na kwa sababu Benchika amekuja nchi, kila mchezaji atakuwa bora, na kila ambaye mlikuwa mumuoni katika uwanja huu mtaanza kumuona, kwa sababu leo mmeona Duchu amecheza. Kila mtu alikuwa anasema Duchu hachezi, kama unashangaa leo Duchu amecheza, Israel Mwenda amecheza. Simba hii ni Simba ya kipekee kwa sababu tuna kocha bora Afrika na mambo mengi ya Kiafrika bora ataiona kupitia Simba Sports Club.
Bana Shetani, tumalize na ila hapa. Hamna ahadi yote kulingana mchezo wa kesho.
Na Mzaramo anamtafuta huyo shetani.
Mimi mechi ya kesho nimeshaiona kwa jicho la tatu. Je, mechi ya kesho ya Yanga na huyu Mwafrika, mechi nishaicheza nishaimaliza.
Nani sasa?
Nafunga goli hizi. Yaani kilichotokea kwa Simba ndo na mimi goli ni hizi.
Hamna ahadi yote kwa mfano labda msiposhinda.
Niweke hadi. Niweke hadi. Kwa mechi ya kesho nilivyoichungulia. Huyu babu aliyokuja tumekaa wiki mbili tunafanya mambo. Mechi ya kesho goli ni hizi. Hii mechi ya kesho nisipoishinda ya Yanga da Yanga Afrika, naombeni washabiki wa Simba popote wataponiona wachukue spoko wanitobetoboe.
Bwana shukrani sana.
Naongea ukweli.